Na sasa tunaelekea huko Afrika. Kumetokea mapambano makali kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa zamani wa kundi la M23 kwenye milima ya Chanzu na Runyoni mkoani Kivu Kaskazini. Tangu asubuhi ya leo Jumatatu, hali ya wasiwasi imetanda pia kote katika mji mdogo wa Bunagana, mbali kidogo na eneo la mapambano, ambako raia wameanza kuutoroka mji huo wakielekea Goma na katika vijiji jirani wilayani Rutshuru. Mwandishi wetu Benjamin Kasembe aliyeko mjini Goma ametutumia ripoti ifuatayo.
Maelfu ya wakimbizi kutoka katika baadhi ya vijiji vya kando na milima ya Chanzu na Runyoni wameonekana tangu asubuhi ya leo Jumatatu wakiuvuka mpaka kuelekea nchi jirani ya Uganda kufuatia mapigano makali yanayoendelea hadi muda huu kati ya jeshi la Kongo na kundi la waasi wa M23. Huyo hapa ni raia mkazi wa Bunagana mbali kidogo na eneo la mapambano, akiwa sasa mafichoni, atuelezea zaidi.
Chanzu, Runyoni tayari mikononi mwa M23, hata na eneo moja la Bweza mahali ambapo kunaitwa Kabila na Kitovu, wahuni ndio wakuwa wakiongoza hayo maeneo, kwani hadi sasa hivi wakati tunazungumza, wale ambao wamejeruhiwa wakiwa kwa upande wa wahuni huwa wakipewa matibabu kwenye kituo kimoja cha afya cha Kamira ni mnamo kongamano la Bweza.
Vyanzo kutoka asasi za kiraia vimethibitisha kutekwa upya kwa milima ya Runyoni na Chanzu wilayani Rutshuru ambayo walikuwa wanatumia kama ngome yao kuu chini ya kamanda Sultani Makenga mwaka 2012, habari ambazo bado jeshi la Kongo kuthibitisha. Kuzuka upya mapigano haya kati ya pande zote hizi mbili kumewatia hofu wanaharakati wa haki za binadamu ambao wameitaka kamati ya kimataifa kuingilia kati mzozo huo unaoweza kuyaathiri mataifa jirani, kama anavyofanua Kusudi Mapendo wa kundi la KDH.
Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunaendelea kushutumu hiyo vita ambayo imetokea na kuendelea kuomba kwa Umoja wa Mataifa ukisaidiana na vikosi vya nchi yetu ya FARDC kuweza kufaa juu chini kupiganisha na kukomesha huo uasi wa M23 ambao mara kwa mara unapozuka ndani ya nchi yetu kunakuwa ukiukaji mwingi wa haki za binadamu.
Hadi tunapoenda hewani na matangazo haya, jeshi la Kongo FARDC laendelea kurusha mabomu kuelekea maeneo ya milima inayokaliwa sasa na kundi hilo la waasi wa M23 ambao mara kadhaa wamekuwa wakishutumu serikali ya Kongo kwa kuvunja mapatano kati yao ambayo ilikuwa ni njia pekee ya kuleta amani upande wa mashariki mwa Kongo. Kurejea kwa kundi la M23 kunaripotiwa wakati serikali yake Rais Tshisekedi inapambana na waasi kutoka Uganda wa ADF NALU katika wilaya ya Beni na Ituri, operesheni ambazo hadi sasa hazijaleta mafanikio makubwa. Benjamin Kasembe, DW, Goma.